أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقديه الإعطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين حبيب الله أبي القاسم محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأراضين محمد ابن الحسن المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu Suratu Ibrahim aya ya 5 anaeleza sababu za kumtuma Nabii Musa alayhi salam kwenda kwa Firaun, kwamba laqad arsalna au walaqad arsalna Musa biayatina, na hakika tulimtuma Musa kwa alama zetu. Tulimtuma hali ya kuwa ana alamati, ana ayati, ana maajiz, ana miujiza. Lengo la kutumwa kwake Musa kwa Firaun au kutumwa kwa watu ni an akhrij qaumaka min adh-dhulumat ila an-nur, ni kwamba uwatoe watu wako kutoka katika giza kwenda katika mwangaza. Alafu Mungu anaendelea anasema, wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe watu wako masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya mufassirin wametafsiri maana ya ayatullah au ayyamullah, wametafsiri maana ya ayyamullah wakasema naamaahu. Naamaahu ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana jukumu la au moja ya majukumu ya nabii yeyote au jukumu ambalo alitumilizwa nalo Mtume Musa alayhi salam ni kuwakumbusha watu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa neema hizo katika zama zake ni neema ya kuwaokoa watu wake kutokana na nani? Kutokana na Firaun alayhi la'inullah. Kuangamizwa Firaun, hizo ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bani Israil. Kwa hivyo jambo hilo la kuangamizwa Firaun ilikuwa ni jukumu la Nabii Musa alayhi salam kuwakumbusha watu wake wakumbuke tukio la kuokolewa kwao kutokana na Kutokana na Firaun au kutokana na utawala ambao ulikuwepo kipindi cha Nabii Musa alayhi salam. Na tukizungumzia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ya kihistoria ambayo tunayasoma na yanatufundisha vitu mbalimbali. Ni fundisho kwetu sisi, na miongoni mwa matukio hayo ambayo ni mafundisho kwetu sisi ni tunaposoma historia ya Ummul Banin, mke wa al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukiwa katika kumuomboleza au kuomboleza kifo cha mama huyu Ummul Banin, tutaelezea mambo yafuatayo. Kwanza kabisa tutaelezea ni nani huyo Ummul Banin, man hiya Ummul Banin. Jambo la pili ambalo tutaelezea ni nashatuha, tutaelezea makuzi na malezi ya Ummul Banin, na vile vile tutaelezea ziwajuha, ndoa yake, kuolewa kwake, na tutaelezea alqabuha, tutaelezea majina yake na lakabu zile ambazo alikuwa akiitwa nazo, na mwisho tutaeleza madha nataallamu min Ummil Banin, tunajifunza kitu gani kwenye historia ya mama huyu Ummul Banin. Kwanza kabisa tuanze na nukta ya kwanza, man hiya Ummul Banin. Ummul Banin jina lake halisia ambalo alipewa na wazazi wake ni Fatimatu bintu Hizam au bintu Huzam. Fatimatu bintu Huzam ndio jina la huyu mama huyu Ummul Banin, jina lake ni Fatimatu bintu Huzam, na mama yake anaitwa Tamama binti Sahal. Huyo ndio mama wa Ummul Banin. Na mwanamke huyu mtukufu kwenye tarehe yake ya kuzaliwa wanahistoria wametofautiana. Kuna baadhi ya wanahistoria wanasema ya kwamba mama huyu alizaliwa mwaka wa 5 baada ya hijra an-nabawiyya ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na baadhi yao wanasema sio mwaka wa 5 bali ni mwaka wa 9 wa hijra ndio alipozaliwa huyu mama mtukufu Ummul Banin. Na vile vile wafatuha, alifariki siku ya Ijumaa mwaka wa 64, mwaka wa 64 siku ya Ijumaa mwezi 13 mwezi wa mfungo 9 ndipo alipofariki mama huyu. Na vile vile alizikwa katika ardhi miongoni mwa ardhi za Madina ambayo inaitwa Baqia, ndiyo sehemu ambayo alizikwa mama huyu mtukufu Ummul Banin alayhi salam. Wa zawjuha, na mume wake ni al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku al-Imamu Ali au aliwaruzuku hawa wawili Ali ibn Abi Talib alayhi salam na Ummul Banin watoto wanne. Mtoto wa kwanza ni Abul Fadl al-Abbas, na mtoto wa pili anaitwa Abdullah ibn Ali ibn Abi Talib ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 25. Na mtoto wa tatu ni Uthman ibn Ali aliyefariki akiwa na miaka 23. Na mtoto wa nne Ni Jaafar ambaye ni mdogo kuliko wote. Kwa hivyo hao ni watoto wa mama huyu Ummul Banin alayhi salam. Sasa je, malezi yake yako vipi? Na vile vile familia yake iko vipi? Hiyo ndio nukta ya pili ambayo tutazungumzia katika azaa ya Ummul Banin alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ummul Banin makuzi yake, kwanza kabisa, wulidat min baiti ariqin fil uruba, alizaliwa katika nyumba ambayo ni nyumba ya kale au katika familia za Waarabu za kale. Na zile familia au ile familia ilikuwa ikisifika na jambo la ashajaa, ushujaa. Walaisa min al-arab ashja'u min abaiha wa aslun karimun, na hakuna Waarabu ambao walikuwa ni mashujaa kuliko baba zake. Ummul Banin, baba zake, wajomba zake au familia yake kwa ujumla ni familia ya watu mashujaa, ni familia ya watu mashujaa. Na vile vile watu hao au wazazi wake hao walijulikana bil adabi wal aqil, walijulikana kwa kuwa na watu wenye akili, watu wenye upeo wa hali ya juu, ni watu wenye nubugha, watu ambao Mungu aliwapa kipawa cha kufahamu. Na ndiyo maana Waarabu wote walikuwa wakiitirafu, wakileta itirafu, wakikiri ya kwamba watu hawa walikuwa wanafaa kuwa viongozi sehemu yoyote. Laisa min al-arab man yunkiru hadha, na Waarabu wote kanu yaftakhirun bihaula, walikuwa wakijifakharisha kwa kuwa miongoni mwa Waarabu kuna watu kama wale ambao wana upeo wa hali ya juu. Kwa ibara nyingine, watu hao walikuwa wakisifika na sifa nzuri zote, sifa za uongozi, sifa kama vile ukarimu, sifa ya ushujaa, sifa ya ufasaha. Ni sifa za mtu ambaye anastahiki zaidi kuwa kiongozi. Kwa hivyo hao au hiyo ndio familia ambayo ilimzaa au ndio familia ambayo ilimpata Ummul Banin alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ndiyo nukta ya pili ambayo tumeizungumzia hapa au tunaendelea kuzizungumzia na kuzitiririsha hizo nukta. Na nukta ya tatu ni ziwajuha, kuolewa kwake. Baada ya kufariki Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, Al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam alimwambia kaka yake ambaye anaitwa Aqil, ni kaka yake Aqil yule ambaye alikuwa na mtoto anaitwa Muslim bin Aqil aliyouawa Kufa, ambaye alikuwa ni mjumbe wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hivyo baba yake na Muslim ambaye ni Aqil ni kaka yake na Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib alimwambia kaka yake, na huyu kaka yake Aqil alikuwa ana sifa moja ambayo anaitwa nasaba, kwamba anajua nasabu za Waarabu zaidi kuliko watu wengine. Alimwambiaje? Alimwambia, unzur limra'atan qad waladatha fuhulatun min al-arab liatazawajaha, nitafutie mwanamke ambaye amezaliwa kutokana na Waarabu mashujaa. Nitafutie mke ambaye amezaliwa kutokana na Waarabu mashujaa, liatazawaja au liatazawajaha, nao ili nipate kumwoa. Fatalida li ghulaman farisan, ili anizalie kijana ambaye ni farisan.
Kijana ambaye anaweza au ni mpambanaji. Katika riwaya zingine Al-Imamu Ali anasema ya kwamba litalidali ghulaman asadan, ili anizalie mtoto simba. Na katika riwayat Al-Imamu Ali alikuwa akisema ya kwamba anataka apate watoto ambao watakuwa ni fida, watajitolea muhanga kwa ajili ya Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam katika tukio kubwa la Karbala. Kwa hivyo huyu Aqil akamwambia Ali alayhi salam, tazawwaj binta Huzam al-Kilabiyya au al-Kullabiyya, oa mtoto wa Huzam, fa innahu laysa min al-arab ashja'un min abaiha, kwa sababu hakuna Mwarabu, hakuna Waarabu ambao ni mashujaa kuliko baba zake. Fatazawajaha Ali alayhi salam, Ali bin Abi Talib alayhi salam akamuoa huyu Fatima binti Huzam ambaye anaitwa Ummul Banin. Wa kana maharuha 500 dirham, na mahari yake ilikuwa ni dirham 500. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta inayofuata tunazungumzia alqabuha, majina yake, lakabu zake. Lakabu zake ni kama ifuatavyo. Lakabu ya kwanza anaitwa Ummul Banin. Hili ni jina ambalo alikuwa akiitwa nalo badala ya kuitwa Fatima. Tutabainisha kwa nini aliitwa Ummul Banin. Na lakabu ya pili ni Babul Hawaij. Na vile vile lakabu ya tatu anaitwa Ummul Abbas. Sasa ni nini sababu ya kuitwa Ummul Banin? Na kwamba huyu Fatima binti Huzam ni maarufu na anajulikana zaidi kwa jina la Ummul Banin kuliko majina mengine yote na kuliko lakabu zingine zote. Kwanza kuna sababu mbili kubwa ambazo zilifanya huyu mwanamke mtukufu kuitwa Ummul Banin. Sababu ya kwanza ni kwamba baba yake ndiye aliyemuita yeye kwamba ni Ummul Banin. Alimpa lakabu hii biannaha man biannaha Ummul Banin, fahuwa alladhi sammaha, yeye ndiye aliyemtaja na kumuita jina hilo la Ummul Albanin. Na sababu ya kuitwa kwa jina hilo ni kama ifuatavyo. Ni kwamba Huzam ambaye ni baba yake na Fatima binti Huzam kana fi safarin ma ashabi, alikuwa akisafiri na wenzake. Waqad nama, walipofika au ilipofika wakati wa usiku wakalala wote. Faraa fi alami ruya, akaona katika usingizi annahu qad na'azala an ashabihi, kwamba amekaa peke yake na yuko mbali na wenzake. Wa huwa wahidun fi ardhin khasba, akiwa peke yake katika ardhi nzuri, ardhi yenye kuotesha mimea vizuri. Wa biyadihi durratun yuqallibuha, na katika mikono yake au mkononi mwake amebeba durra, amebeba lulu, kitu cha thamani. Yuqallibuha, hilo lulu au hiyo lulu alikuwa akishikashika. Wa huwa yataajabu min husniha, huku akishangaa ule uzuri wa ile lulu. Wa idha bihi yara rajulan aqbala ilayhi min sadri albariya, ghafla akamwona mtu amekuja ala farasin, hali yakuwa huyo mtu yupo katika farasi. Wasallama alayhi, akamsalimia. Wasaalahu, kisha yule mtu akamuuliza Huzam, bikam tabi'u hadhihi durra, kwamba hiyo lulu hiyo uliyokuwa nayo unauza kwa kiasi gani? Faqala lahu Huzam, Huzam akamwambia biannani la a'rif qimataha, kwamba mimi sijui thamani ya hii lulu, hatta uqaddira laka thamanaha, sijui lulu hii thamani yake ni kiasi gani mpaka nikadirie, ili nikadirie Kwamba nikuuzie kwa kiasi gani. Walakin anta bikam tashtariha, lakini wewe utainunua kwa kiasi gani? Faqala lahu rajul, yule mtu akamwambia, ana aidan la a'rif laha qima, vile vile mimi sijui kiasi gani au sijui thamani yake ni kiasi gani. Lakin ihdiha ila ahadi al-umara, lakini hiyo lulu itoe na utoe zawadi. Hiyo lulu itoe zawadi uwape mmoja katika viongozi. Ana dhaminu laka bishai, kwa sababu ukifanya hivyo mimi nakudhamini kitu cha thamani mno. Huwa aghla, kitu cha thamani mno kuliko pesa ambazo utauzia hiyo lulu. Faqala lahu mahu, huyu Huzam anamuuliza yule mtu kwamba hiyo au hiyo thamani kubwa ambayo unanidhamini mimi kumpa mmoja katika viongozi ni ipi hiyo? Faqala adhmunu laka indahu alhadwa, na kudhaminia ya kwamba ukitoa hiyo lulu zawadi kwa yule mtu kwamba utakuwa na hadhwa, utakuwa na upendo na utakuwa na sharaf na cheo na utakuwa sayyid abadal abidin, na utakuwa ni mtukufu milele. A'tini iyaha, kisha yule mtu akamwambia yule Huzam ya kwamba nipe hiyo lulu. Falamma ntabaha Huzam, baada ya kuamka Huzam usingizini, waqassa ru'yahu ala ashabihi au waqassa ru'yahu ala ashabihi, kisha akawatoa au akawaeleza ndugu zake kuhusiana na ndoto yake, wa talaba ta'wilahu, kisha akatafsiri au akataka tafsiri ya ile ndoto. Faqala lahu ahaduhum, mmoja kati yao akamwambia, in sadaqat ru'yaka fa innaka turzaq bintan, kama ndoto yako itakuwa ni ya ukweli basi wewe utaruzukiwa binti. Wa yukhtibuha ahadul udhama, binti ambaye ataolewa na mmoja katika watu watukufu sana. Watanala indaha bisababiha au watanala indahu bisababiha alqurba washaraf wasuud, na kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe binti yako ameolewa na yule mtu, utapata sharafu ya milele ile ambayo umeiona au umeambiwa ndani ya usingizi. Wa inda audatihi min safari, baada ya hapo Huzamu akarudi nyumbani kwake. Alipofika tu akapata bishara ya mke wake kupata mtoto wa kike, mke wake Thamama au Tamama ambaye amepata mtoto wa kike, anjabat lahu untha fatahallala wajhahu bidhalik. Baada ya pale huyu Huzama akafurahi sana, waqala fi nafsi qad saddaqtu ru'yaya au qad sadaqat ru'yaya, akasema ndani ya nafsi yake ya kwamba ndoto yangu ni ya ukweli. Waqala lahum asmuhum Fatima, kisha huyu Huzam akawaambia wale au akamwambia mama yake ya kwamba huyo mtoto muite Fatima. Wakanuha bi ummi albanin, kisha huyo Huzam akampa jina au akampa kunia ya Ummu albanin au akampa laqab ya Ummu albanin. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ilimfanya huyu Fatima binti Huzam kuitwa jina la Ummul Banin. Sababu ya pili na ya mwisho ni kwamba baada ya Fatima binti Huzam kuolewa na al-Imamu Ali alayhi salam, na kwamba familia ya al-Imamu Ali ilikuwa katika majonzi makubwa ya kuondolewa na mama yao ambaye anaitwa Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo mama yao na akina al-Imamu al-Hasan wal-Hussein anaitwa Fatima, na huyu aliyeolewa na Ali mke wa kambo au mama yao wa kambo anaitwa Fatima. Bibi Fatima binti Huzam akaona ya kwamba Isiwe sababu ya kuitwa kwake Fatima ni sababu ya kuleta majonzi na kuwakumbusha msiba watoto wa Ali alayhi salam, kuwakumbusha msiba mama yao. Na ndiyo maana al-Imamu Ali alayhi salam alipokuwa akimuita Fatima au Ummul Banin kwa jina la Fatima, Fatima bint al-Huzam, alikataa hilo jina na kumwambia Ali alayhi salam ya kwamba niite Ummul Banin. Na kuanzia hapo akaanza kuitwa Ummul Banin. Na Ali alayhi salam alipoulizwa, kwa nini umeniambia ya kwamba nikuite wewe Ummul Banin, kwa nini ukaniambia hivyo? Akatoa sababu hiyo ya kwamba sitaki niwakumbushe wanao tukio la kufariki mama yao Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kwa hivyo hiyo ni nukta nyingine au ni miongoni mwa nukta ambazo tumezungumzia, wa huwa alqabuha, lakabu zake na kunya zake. Na ndiyo maana Ummul Banin au Fatima binti Huzam anajulikana kwa jina la Ummul Banin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jambo la mwisho au nukta ya mwisho, madha nataallam min Ummul Banin, kitu gani ambacho tunajifunza kwa mama huyu mtukufu Ummul Banin? Kwanza kabisa, huyu ni mama wa kambo wa al-Imamu al-Hasan wal-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini muamala wake na al-Imamu al-Hasan na Hussein na familia ya Mtume kwa ujumla ilikuwa ni muamala ambao unatakiwa kupigiwa mfano kwa wanawake wote duniani. Muamala ambao alikuwa akiufanya Fatima binti Huzam au Ummul Banin ni muamala maalum, ni muamala ambao ni tofauti na wanawake wengine. Ni muamala ambao wanawake inatakiwa wamuige huyu. Ni mambo au ni katika mambo ambayo ya kujifunza wakina mama, kama endapo utaolewa na mume na mwanamume yule ana watoto kutoka kwa mwanamke mwingine, muamala wako inatakiwa au mafunzo ya kuamiliana na watoto wa mume wako, soma kwa huyu Fatima au soma kwa Ummul Banin. Ni muamala tofauti, ni muamala maalumu, ni funzo kubwa. Na ndiyo maana tunapata ya kwamba tukio la kuolewa Ali au kuoa Ali Ummul Banin, baada ya kumuoa tu Ali Ummul Banin, Ummul Banin alifanya nini? Alisema ya kwamba usiniite mimi jina la Fatima, kwa sababu watoto wako watamkumbuka Fatima Zahra na hatakuwa katika furaha, watakuwa katika majonzi. Kwa hivyo Fatima binti Huzam au Ummul Banin kanat harisatan ala abnai zawjiha, alikuwa ana hirsi ya kuwafurahisha watoto wa mume wake. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza la kujifunza, na tunaona katika historia ya Ummul Banin jinsi ambavyo alikuwa akiwapenda Ahlul Bait alayhimus salam, na alifahamu nini maana ya qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alifahamu nini maana ya hiyo, na ndiyo maana baada ya kufariki al-Imamu al-Hussein kupata shahada na kuuawa katika ardhi ya Karbala, msiba ukaja hadi Madina. Mmoja katika waombolezaji anaomboleza kifo cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Ummul Banin aliposikia hayo maombolezo alienda pale katika hayo maombolezo, akawa anaulizia al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Alafu anamuulizia al-Imamu al-Hussein wakati ambapo ana watoto wake wanne ambao wote waliuawa katika ardhi ya Karbala. Abbas ibn Ali alayhi salam ni mtoto wa Ummul Banin, na watoto wengine wakina Jaafar, wakina Abdullah, wakina Uthman ibn Ali, wote hao waliuawa katika ardhi ya Karbala. Lakini baada ya kusikia maombolezo ya msiba wa Karbala, Ummul Banin mtu wa kwanza kumuuliza alikuwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, na hakuwa akiulizia watoto wake. Hii ni kumaanisha hubu na wala ya Ummul Banin kwa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza kwa Ummul Banin. Ili kumtukuza na kumwomboleza, inatakiwa tufanye kama alivyokuwa anafanya yeye. Wanawake wamuige mama huyu, na vile vile sisi tumuige mama huyu katika wala, katika kuwapenda Ahlul Bait alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunajifunza katika tukio la Ummul Banin au tukio la Kufa au katika tukio la historia au katika historia ya Ummul Banin ni jambo la wala ya Ahlul Bait na jambo la yeye kuwatunza watoto wa mume wake. Na baada ya historia yake, baada ya kuishi muda mwingi, Ummul Banin alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua, kwa maana alimfisha katika mwaka wa 64 Hijiria, mfungo 9 mwezi wa 13, yaumul Jumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa bihadha alqalil aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.